Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya Dr. William Samoei Ruto, mawaziri walio hapa, magavana, makatibu, viongozi, kanisa na wananchi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Naomba mnisalimie kwa hewa tafadhali, popote pale mlipo. Asante sana. Kwanza Mheshimiwa Rais, nataka nichukue nafasi hii ya kipekee nikushukuru sana kwa kuweza kutenga wakati wako mchana wa leo kuweza kuja hapa Mnagoni Bamba, kuweza kuja katika ibada hii ya shukurani kwa ajili ya Katibu Fikirini Jacobs. Nataka pia nikushukuru kwa ajili ya Fikirini Jacobs. Ni kijana wetu, ametoka mbali, amekulia katika mazingira haya, lakini uliona vyema machoni pako na ukamshika mkono, na sasa yeye amekuwa ni katibu ambaye anashughulikia vijana Kenya nzima. Kwa hilo Mheshimiwa Rais, sisi tunashukuru sana. Yeye amesema ni katibu wa pili katika jamii ya Wagiriama kuweza kuteuliwa katika hiyo nafasi, na mimi nasema ni katibu wa kwanza post devolution, kwa sababu yule mwingine alikuwa kabla ya devolution, lakini tokea ugatuzi uanze mpaka saizi jamii hii ya Wagiriama imepata katibu mmoja in the name of Fikirini Jacobs. Na kwa hilo sisi jamii ya Wagiriama tunashukuru sana, na tunahakikishia kwamba ifikapo mwaka ujao 2027 the Giriama nation will revenge. Tutarudi hapa tuhakikishe kwamba Mheshimiwa Rais tunalipa ile fadhila ambayo umeweza kutufanyia. Mimi pia nataka nikushukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu umetambua sana hii Ganze. Nilikuwa nakwambia jana kule Ganze ya kwamba yale maendeleo tunayaona kwa wakati huu ndani ya hii eneo letu, wengi wetu bado tunastaajabia, ni kama bado ni ndoto, sababu kama ni barabara za lami tulikuwa tunazisikia sehemu zingine, si hapa Ganze. Kama ni miradi ya stima tulikuwa tunasikia sehemu zingine, sio hapa Ganze. Lakini kwa ile mikakati yako ambayo umeweka, hata hapa Mnagoni tumesimama saizi, kuna mradi wa maximization ambao unaendelea hapa saizi kuconnect watu na mambo ya stima, na si Mnagoni peke yake, tuna sites zingine zaidi ya 40 ambazo ni miradi inaendelea simultaneously. Barabara zetu zimekuwa mbovu, lakini tumeona mwangaza kule mbele, kwa sababu kwa mara ya kwanza tuna barabara mbili ambazo zinaendelea katika sehemu ya Ganze, barabara ya kutoka Kilifi kuja hapa Bamba na ile imetoka Jaribuni kwenda mpaka Kakanjuni mpaka Tezo. Hizo ni barabara ambazo sahii wakandarasi wako na lami inawekwa. Haya yote yanafanyika ndani ya uongozi wako Mheshimiwa Rais, na sisi kama watu wa Ganze hatutaacha kukushukuru kwa hilo. Mheshimiwa Rais, mimi sitakuwa mwingi wa maneno. Yale huyu msemaji wa wananchi amekuja akaongea hapa ndiyo kilio kikubwa cha watu wa hapa Ganze, na nakumbuka jana pale nilikukumbusha kwa sababu already you had made a commitment kuhusu lile swala ambalo linakera wananchi sana, especially katika hii sehemu ambayo tumekaa saa hizi. Hawa wananchi wamekuja kwa wingi hapa saa hizi, lakini inatakana huu mkutano uishe mapema, kwa sababu hili ndilo area ambalo ndovu wamesumbua sana, na hawa na wafike nyumbani mapema, sije wakatatizwa na ndovu. Mheshimiwa Rais, jana uliniahidi ukasema kwamba pesa imepatikana na hata ni mkandarasi anatafutwa saa hizi, na baada ya kuongea na wewe jana, Director Patrick Kanga pia alinipigia na akanihakikisha kwamba very soon mradi wa kuweka singenge ya kuzuia ndovu kuja huku mashinani utaanza. Mheshimiwa Rais, hilo likifanyika, hawa wananchi watakushukuru sana, kwa sababu sasa hii hakuna chochote wanaweza fanya, hawawezi lima, hawawezi kufanya mambo ya kujijenga kiuchumi kwa sababu ya tatizo la ndovu. Na vile wewe mwenyewe umefika hapa, mimi ninajua suluhisho la kudumu litapatikana. Jambo lingine, Mheshimiwa Rais, nataka nikupongeze kwa lile jambo ambalo umefanya kupatia wapwani title deeds. Jambo la mashamba limekuwa donda sugu kwa miaka mingi, na viongozi wengi walikuwa wakija huku ni kutupatia lip service, lakini hakuna jambo lolote la maana wanafanya kuhakikisha kwamba wanapata suluhu. Lakini juzi ulikuja pale Mombasa na ukaanzisha mradi ya kupea wananchi title deeds.
Na huku katika sehemu yetu pia kuna miradi ambayo kaunti inafanya ya kupima haya mashamba. Mimi ni kuhakikisha kuomba kuwa process kama hizo zifanywe kwa haraka ili pia sisi tuweze kujivunia kama vile wananchi wengine. Hapa karibu hapa Mnagoni kuna shamba ambayo imetatiza wananchi sana hapa. Hii shamba ni ile inaitwa Giriama Ranch. Hii shamba ilikuwa ni makazi ya wananchi, lakini kukatokea wakora fulani wakaja wakaliandikisha kama ranch na wakajiweka hao kama directors na wakatoa wale walikuwa wenye hilo shamba wakaweka nje. Lakini la kufurahisha ni kwamba mkataba wa hiyo Giriama Ranch uko karibu kuisha. Sisi tunaomba Mheshimiwa Rais, huo mkataba ukiisha usikuwe renewed, shamba irudi kwa wananchi ili waweze kufanya kilimo, waweze kujiendeleza kimaisha kule. Jambo la mwisho kabla nitoke hapa, Mheshimiwa Rais, kama unavyojua hii Ganze ni kubwa sana. Hii Ganze ni kubwa na ninajua kuna limitations kikatiba, hatuwezi kuigawanya mara mbili ikuwe maeneo bunge mawili. Lakini kitu ambacho ninaweka mezani kwako Mheshimiwa Rais, hata kama politically hatuwezi kuigawanya, lakini administratively tunaomba tuigawanye. Tunaomba utupatie sub county mpya ya Bamba ili wananchi waweze kupata huduma kwa uharaka na kiurahisi. Na tukifanya hivyo, Mheshimiwa Rais, tutakuwa tumesaidia sana hawa wananchi wetu. Watu wa Ganze ni watu wa shukurani na wanaona ile kazi umefanya. Mimi ninajua hapa hakuna pingamizi. Wale wengine ambao wanakuja kujifanya wanapingana na wewe, hata heri wasifike, hakuna wakija huku Ganze hakuna mtu atawasikiza, hata heri wasije huku. Watu wa Ganze wameamua ni two term. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Wacha nione two term ya Mheshimiwa Rais, two term ya Mheshimiwa Rais. Asante sana. Na kupea wewe two term, pia mimi niko hapo kando napata two term yangu. Asanteni, Mungu awabariki.